Kazi wanafanya karibu zote, ila tu itategemea mama mjamzito ana shida gani kulingana na ujauzito wake. Hiyo ndio inaweza kapelekea tukamwambia baadhi ya shughuli ambazo ni nzito kidogo apunguze au zingine asifanye kulingana na ujauzito wake, kama utakuwa una shida yoyote. Kwa mfano, mama mjamzito bahati mbaya mimba yake inatishia kutoka, yule huwa tunamwambia afanye kazi nyepesi, sio kazi ngumu kama zile ambazo angekuwa anafanya asipokuwa mjamzito. Kwa mfano, kama alikuwa anafanya kazi za kutembea kwenda umbali mrefu, tunaweza tukamwambia apunguze. Anafanya kazi labda kubeba ndoo kwenye kichwa au kulima, tunaweza tukamwambia apunguze, afanye kazi nyepesi. Na wale ambao hawana matatizo tunawashauri kazi nzito ambazo zitaongeza pressure au msukumo mkubwa sana katika tumbo wasizifanye. Kwa mfano kama kulima, kubeba vitu vizito. Kwa wale ambao mimba zao zinatishia, ndio tunaweza tukawaambia kabisa hizo wasizifanye. Kwa wenzetu tunawaandikiaga bed rest. Sio bed rest, sio kwamba upumzike moja kwa moja kwa kitanda ulale, hata ni ufanye kazi ndogo ndogo kama kupika, kufua, ambazo hazitaongeza pressure katika tumbo, itaongeza kusukuma kizazi kwenda chini na mimba inaweza ikatoka. Mama mjamzito akikaa bila kufanya kazi, madhara yapo, sio ya moja kwa moja, lakini kama tunavyojua mwili wa binadamu unahitaji kuchangamka. Kufanya kazi na yenyewe inamletea mama mjamzito kuchangamka na mwenendo wa damu katika mwili wake kwenda vizuri, na damu hiyo kwa asilimia kubwa ndio inayobeba virutubisho vyote vinavyokwenda kwa mtoto. Tunaogopa kumwambia lale muda mrefu au asifanye kazi kwa kuhofia damu inaweza vile vile ikaganda, kwa sababu haitakuwa inakimbia vizuri katika mwili na mtoto akakosa virutubisho muhimu sana ambavyo vinasafirishwa na damu.